Na mtazamaji, leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Tayari kabisa dawa ya deni ni kulipa. Tuko tayari kuandalia mechi hiyo bab kubwa dhidi ya Freiburg na Leipzig katika DFB Pokali na kujia mwendo wa saa 3. Hujambo na karibu sana katika Dira ya Magwiji Michezo. Mimi ni Art I Lemoka. Kinara wa shirikisho la mchezo wa karate humu nchini Enos Muguku amesema kuwa Kenya kwa sasa iko katika nafasi nzuri sana na inaweza kuandaa mashindano ya kimataifa. Muguku alielezea kuwa shirikisho la mchezo wa karate humu nchini litawasaidia wachezaji wa mchezo huo ili waweze kuwafikia kiwango cha kutoa nishani kwenye mashindano ya kimataifa siku zijazo.
Akizungumza kwenye mashindano ya karate ya kanda ya Mashariki, kinara wa shirikisho la mchezo wa karate humu nchini Enos Muguku alidokeza kuwa Kenya imejiandaa vya kutosha na sasa itateua kikosi dhabiti kitakachowakilisha Kenya kwenye michuano ya karate ya Afrika, huku wakinuia kujikatia tiketi kushiriki kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola.
Last year we participated in 4 international competitions, and that was a very good plus for Kenya, and I think that is why we were given this tournament. We did very well last year.
Enos pia alitoa wito kwa Wizara ya Michezo kusaidia shirikisho hilo ili kukuza mchezo huo kote nchini.
We have been able, as an office, to have karate spread throughout the country. We are represented in almost all counties in Kenya, and that's the work the federation has done, also linking with the world.
Mashindano hayo yaliyowashirikisha mataifa 14 kwenye vitengo vya kata na kumite.
Hatujaanza vizuri sana upande wa kata, but from kuanzia kumite hiyo fight ndio kutakuwa na moto kabisa. So tuko kwa silver, silver, gold moja, so tuna expect good, good results kwa kumite.
Tournament imekuwa poa so far. So far tuko na medals kadhaa. So far kwangu silver medal is pending after Madagascar imechukua gold.
Wachezaji wawili wa Kenya watateuliwa kuwakilisha taifa kwenye michuano ya Afrika. Baadhi ya timu zilizoshiriki ni pamoja na Uganda, Tanzania, Sudan, Sudan Kusini, Eritrea, Ethiopia, Somalia na Madagascar. Daniel Mwendwa, Dira ya Magwiji.